We are going to look, as I've said, how to maintain our revival.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia namna gani ya kuendeleza ule uamsho.
Amen.
Amen.
So we are going to maintain revival
Tunaweza kuendeleza uamsho
as we continue
kama jinsi tunavyoendelea
in our lesson.
na jinsi tunavyoendelea na somo letu,
Yeah, we are going to maintain our revival
tunaweza kudumisha ule uamsho wetu
when we continue praying always.
tunapoendelea kuomba siku zote.
Amen.
Amen.
We should continue having prayers always,
Lazima tuendelee kuwa watu wa maombi siku zote,
so that we should continue to be on fire.
ili kwamba tuendelee kuwa moto.
The devil
Shetani
will run away from us
atatukimbia
when we continue praying.
tunapoendelea kuomba.
Not just praying, but being in the Spirit.
Sio kuomba tu, lakini kuwa katika Roho.
Hallelujah.
Amen.
When we are happy,
Kama tunapokuwa na furaha, unajua shetani anachofanya,
do you know what the devil does? He will bring something so that should interrupt us from the heart we had,
ataleta kitu ili kiingilie ule moyo ambao tunao,
so that we should stop now having that heart of prayer.
ili tuondoke katika ule moyo wa kuomba, tusiombe.
Because the devil is always our accuser.
Kwa kuwa shetani siku zote ni mshtaki wetu,
He doesn't want to see us staying in peace.
hapendi kuona tumekaa katika amani.
So he will fight hard
Kwa hiyo anajitahidi kwa kila namna ili kuzimisha ule moto ambao tunao.
to quench the fire you have got. When somebody is moving and burning under revival,
Sasa mtu anapokuwa anatembea na kuishi katika uamsho,
the devil runs away.
shetani atakimbia,
He will never come near you because he knows that you are on fire.
hawezi kusogelea, kwa kuwa anajua kwamba wewe ni moto, unaunguza, utamuunguza.
You are burning. You are going to consume him. Hallelujah.
Amen.
So because of that, he will find means and ways
Kwa hiyo kwa sababu hiyo atatafuta namna mbalimbali ili kuja na kukunyamazisha, ili kukuzimisha usiendelee.
to come and quench you so that you stop. So it's my prayer that we are not going to stop.
Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba hatutakwenda kusimama,
We are not going to stop praying.
hatutasimama kuomba Mungu, hatutaacha.
We are going to continue moving under the power and the anointing of the Holy Spirit, so that everything
Tunakwenda kuendelea ndani katika upako na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kwamba kila kitu
is going to be done systematically.
kitakwenda kufanyika kwa mpangilio.
Hallelujah. Let us read from Ephesians chapter 5,
Hebu tusome katika kitabu cha Efeso mlango wa 5
verse 15 and 16.
mstari wa 15 na 16. Efeso 5, Efeso 5, Efeso 5, 15 na 16.
Hallelujah.
Efeso 5, 15 na 16.
Ephesians, yes, chapter 5, verses 15 and verse 16.
Ya, tasoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen.
Amen.
So we are in times
Kwa hiyo tuko katika nyakati
of which if you cannot, if you cannot save time,
kama hatuwezi kuokoa muda,
we are not going to continue.
hatutaweza kuendelea.
Amen.
Amen.
You can have so many programs at your church,
Unaweza ukawa na mipango mingi na shughuli nyingi pale kanisani kwako,
but those programs
lakini ile mipango na shughuli
are going to quench also your fire.
wakati mwingine zitakwenda kunyamazisha moto wako.
Find time.
Tafuta muda,
Set time for your own prayers
panga muda kwa maombi yako binafsi,
so that you live carefully.
ili kwamba uishi kwa uangalifu.
Do not live like the unwise people.
Usiishi kama watu wasio na hekima.
You being a pastor,
Wewe uwe mtawala wa mambo yako. Uwe ukiwa mchungaji,
you need to know how to live.
unahitaji kuelewa namna ya kuenenda.
You need to know how to stay.
Unatakiwa kujua namna ya kuishi.
Set time for your prayers.
Panga muda kwa ajili ya maombi yako.
It is very difficult many of the times
Wakati mwingine ni vigumu sana
to have time to have prayers.
kupata muda wa maombi,
That is why when we learn,
lakini ndio maana tunapojifunza
we need to take something.
tunahitajika kupata kitu.
Set time for your own prayers
Weka muda kwa ajili ya maombi yako mwenyewe
so that you live like the unwise people.
ili uishi kama mtu mwenye hekima,
So that you don't live like unwise people.
ili msiishi kama watu wasio na hekima.
Use your time well.
Tumia muda wako vizuri.
So when we are learning things here,
Kwa hiyo tunapojifunza mambo hapa,
when we are learning on development,
unapojifunza juu ya maendeleo,
I find some things are here.
naanza kugundua kwamba mambo mengine yako hapa.
Let us save time.
Tuokoe muda.
Hallelujah.
Amen.
And have time for your own prayers.
Uwe na muda wa maombi yako mwenyewe.
It doesn't mean by having your time for prayers, it will make you to finish. No.
Haimaanishi kwamba ukiwa na muda wa maombi utamaliza. Hapana. Hapana.
You use your time well,
Unatumia muda wako vema,
because the times you are in are evil.
kwa kuwa nyakati tulizonazo ni nyakati za uovu.
There is no time which is going to allow you to go and pray.
Hakuna muda ambao utakuruhusu wewe kwenda kuomba. Shetani hawezi kukubali.
And even the flesh itself will never allow you to go and work in the garden.
Hata mwili wenyewe wakati mwingine
It never allow you to go and work.
hauwezi kukuruhusu kwenda kufanya kazi,
Because working in the garden is painful.
kwa kuwa kufanya kazi shambani ni jambo linaloumiza, linaumiza.
It is painful. Are we happy when we are working in the garden?
Una jinsi ya kufanya kazi katika shamba au bustani?
Are they very happy?
Je, ni jambo la furaha?
Are you becoming happy when you are in the garden cultivating?
Yet una furaha sana unapokuwa huko shambani unalima au unapalilia. Jambo la kufurahisha eh?
So it is not something to make you happy.
Sio jambo ambalo linakufanya ufurahie sana, hapana.
Because it is causing your body to receive pains.
Kwa kuwa inasababisha mwili upate maumivu unapofanya kazi ngumu kama hiyo.
Likewise, even prayers are not easy.
Vivyo hivyo hata maombi sio rahisi.
Hallelujah.
Amen.
Prayers are not easy.
Maombi, rafiki zangu, sio jambo rahisi.
You need to take time and give yourself to pray.
Unahitaji kuchukua muda na ujipange mwenyewe kuomba.
If you don't want to be a person who can be begging food,
Kama hutaki kuwa watu kama wale wanaombaomba chakula, wanaombaomba chakula,
that's why you have to punish your body.
ndio maana lazima utese mwili wako ili upate chakula chako chochote.
You go in your garden, you work and work.
Unaenda shambani kwako unalima,
Even if you are feeling pain, but still more you force yourself to go and cut.
hata kama unajisikia maumivu, lakini utajilazimisha, lazima uende ukapalilie, utengeneze shamba.
For you to allow your revival to continue,
Kwa hiyo ili na wewe uweze kusababisha uamsho wako uendelee,
you have to continue to be in prayers.
lazima uendelee kuwa katika maombi, hata kama ni vigumu kuwa katika maombi.
Even if it is tough to be in prayers. Because when you find your friends are chatting somewhere,
Kwa hiyo maanake unapoona marafiki zako wanapiga hadithi mahali,
you may join them to start now chatting with them.
unaweza ukajikuta nao unajiingiza na unaanza kupiga story hadithi.
But if you have set your own time, you have to come out from that group.
Lakini kama umejipangia muda wako, lazima utoke katika kundi hilo.
Is it going to be an easy thing?
Unadhani ni jambo rahisi?
It is not an easy thing.
Sio jambo rahisi,
Because you have to separate yourself and have time with the Lord.
kwa sababu lazima ujitenge na uwe na muda pamoja na Mungu na uende kuomba.
Go and pray. Seek the face of the Lord.
Tafuta uso wa Mungu,
And if God is found to you,
na Mungu kama akifurahia,
is found,
kama Mungu ameonekana,
you are going to receive God's favor.
Unakwenda kupokea upendeleo wa Mungu na utaendelea katika uamsho.
And you are going to continue in the revival. Revival is easy to people who learns to stay in prayer
Uamsho ni rahisi kwa watu ambao wanajifunza kukaa katika maombi
and who know to set time for prayers.
na pia wanaojua kupanga muda wa kuomba.
You have to make prayers to be your habit.
Unajua, maombi yawe ndio tabia yako,
Have something like your hobby.
iwe kama ni hobby, iwe kama ni jambo unalolipenda sana kuliko vyote.
Some time back, we were having some pen friend, pen pals, and people like our friends who are from overseas.
Zamani tulikuwa kuna kitu kinaitwa pepo, yani urafiki wa kalamu. Mtu yuko mbali, humuoni, humjui, lakini mnawasiliana.
Yes. So when he writes you a letter, he will ask you, what are your hobbies?
Akikuandikia barua anakuuliza vitu unavyovipenda ni vipi, hobby, vitu unavyovipenda.
Hallelujah. What things do you like?
Anakuuliza vitu gani ambavyo unavipendelea wewe mwenyewe.
So when he asks you there,
Kwa hiyo anapokuuliza hivyo,
you have to write what you like.
unaandika vitu vipendeleavyo.
Amen. So as pastors, let prayers be our hobby
Kwa hiyo kama wachungaji, acha maombi yawe kitu ukipendacho na iwe tabia katika maisha yako.
and be your habit of life. You should not just be pushed by the time.
Usisukumwe tu na muda au sasa naona ni mgonjwa lazima niombe, ndio napiga magoti.
Oh, now I am sick. I have to pray. No.
Usingojee hayo.
It should be your hobby.
Iwe ni tabia yako kuomba.
Be used to that.
Uwe umezoea kuomba.
If you have not prayed, you should feel something in your heart.
Kama hujaomba, ujisikie kwamba kuna kitu kinamisi mwilini.
What am I doing?
Ninafanya nini kwani sijaomba?
Hallelujah. Use your time wisely.
Tumia muda wako kwa hekima
And the devil will run away from you.
na shetani atakukimbia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't say, I received the Holy Spirit yesterday.
Usiseme nilipokea Roho Mtakatifu jana,
And oh, I am very powerful now.
kwa hiyo sasa nina nguvu nyingi mno.
You are not powerful.
Hapana, huna.
Yesterday you ate food.
Jana ulikula chakula
And this morning you have taken breakfast.
na hata asubuhi ya leo umekunywa chai.
Why did you not just stay without eating again today?
Kwa nini usingekaa tu kwa sababu jana ulikula?
You have eaten because you need the food.
Unakula kwa sababu unahitaji chakula.
So prayer is also the food of our revival.
Kwa hiyo maombi ni chakula cha kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Is the food of our revival.
Ni chakula cha uamsho wetu.
Amen. For you to continue staying in fire,
Ili wewe uendelee kukaa katika moto wa Roho Mtakatifu, lazima upange muda kwa ajili ya maombi.
you need to set time for prayer. And when you pray, you are going to see that those rivers
Na unapoomba utaona kwamba Mungu anakufungua.
are going to continue moving.
Mungu atakupa nguvu na utaendelea kuendelea na.
Hallelujah. So, our good time with the Lord
Kwa hiyo muda wetu mzuri pamoja na Mungu
can be weakly lost.
unaweza ukawa umepotea,
But set time of praying to God and ask Him to connect yourself again with the Holy Spirit.
lakini panga muda na kumwomba Mungu na akuunganishe yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu.
You know, when you are very busy, you may be busy preaching, you may be busy teaching, as we are doing here.
Unapokuwa busy na mambo mengi, inawezekana uko busy unahubiri, inawezekana uko busy unafundisha, kama vile tunavyofanya hapa.
Hallelujah.
Amen.
We become tired.
Tunachoka.
When we are tired, you may fail to pray.
Tunapokuwa tumechoka, unaweza ukashindwa kuomba,
But when you don't feel like praying,
lakini hata kama hujisikii kuomba,
that is the right time for you to pray.
ndio wakati mzuri kuomba.
Hallelujah.
Amen.
Because your body will never like praying.
Kwa kuwa kwa hakika mwili wako hautaki maombi, hautapenda kuomba, kwa kuwa jambo la kuomba ni jambo la kiroho,
You will never like that. Because praying is spiritual. But you are going to use your body, which is the flesh,
lakini utakwenda kutumia mwili wako ambao ni mwili,
which is subject to tiredness.
ambao mwili unachoka.
Can you see?
Unaona hapo?
So we should not take time
Kwa hiyo lazima tupange muda
to connect ourselves with the Holy Spirit so that our things should continue moving in a good way.
kujiunganisha na Roho Mtakatifu ili tuendelee kuishi na kuendelea katika uamsho.
Hallelujah. We see Daniel.
Tunaona Danieli,
As I'm talking about setting time,
kama ninavyozungumza hapa juu ya kupanga muda, hebu nizungumze tena juu ya kupanga muda.
let me go back to setting time.
When I'm saying you have to set time,
Ninaposema unatakiwa kupanga muda,
you may fail to start with an hour,
unaweza ukashindwa kuanza hata kwa saa moja,
but start from the little minutes,
lakini anza hata kwa dakika chache chache tu kwanza, dakika 10.
10 minutes. When you continue
Unapoendelea kuomba dakika hizo hizo 10,
praying with that 10 minutes, you are going to find that the 10 minutes you are worshiping God
utaona kwamba zile dakika 10 unazomwabudu Mungu hazitoshi.
is not enough as you continue.
Yaani muda unapoendelea utaona dakika 10 ni chache, kwa kuwa maombi yameanza kuwa sehemu ya maisha yako.
Because prayer has become your life. You may continue up to 30 minutes.
Unaweza ukaendelea dakika 30, na unavyoendelea hivyo utaona hata dakika 30 hazitoshi,
So as time continues, you are going to find that even 30 minutes is not enough. You will add to an hour.
unakwenda saa nzima.
While at the beginning, you failed to be with the Lord for an hour.
Wakati mwanzoni ulikushindwa kuwa na Mungu, kukaa pamoja na Mungu kwa saa moja.
It is really very difficult.
Ni kweli ni jambo gumu
If you are just, you want to force yourself to enter into 1 hour,
kama unajilazimisha wewe mwenyewe kufikia saa moja ya maombi.
you can use that very little, those little minutes.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa dakika chache chache hivyo hivyo, unaongeza 10, 20, 30, 40, saa nzima.
You start. As you continue, it will be your routine now.
Unavyoendelea sasa inakuwa sehemu ya maisha yako.
Nobody will force you.
Hakuna mtu atakulazimisha tena.
You will just, even if you have not remembered, you will feel your heart wants to pray.
Hata kama hujakumbuka, utaanza kusikia moyo unakusukuma kuomba.
Oh, it's time.
Unakumbuka, kumbe muda unakwenda kuomba mahali ambapo umepangia, ambapo kila siku unaomba.
You rush to the place you always pray to God. And you may start in your room, maybe.
Unaweza ukaanzia kwenye chumba chako, labda chumbani, unaingia chumbani kwako, unaomba kwa Mungu, unalia kwa Mungu, lakini muda utafika unapoomba ndani ya nyumba yako, utaona kama nyumba ile haitoshi, huko uhuru.
You have entered in your room. You pray to God. You cry to God. But time will come when you are crying in your house, you feel as if you are not free. Amen. You move out.
Unatoka nje, unatafuta mahali pazuri, mahali pa kujitenga, kwamba sasa ili unapoomba
You find a good place, a solitary place for you, so that when you pray, you don't feel you are disturbing anybody.
unajisikia kwamba humsumbui yoyote.
Amen. So you will pray freely while you are there, and the Holy Spirit will always connect with you.
Amen. Kwa hiyo utaendelea utaomba kwa uhuru, na Roho Mtakatifu atakuwa kila wakati anakuunganisha na Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So I wanted to talk about Daniel.
Wewe tukazungumze habari za Danieli.
Daniel was a person like us.
Danieli alikuwa mtu kama sisi.
He also loved God.
Alimpenda Mungu.
He was staying in a place where they didn't allow Christians on a country. Let me use this word.
Aliishi mahali ambapo walikuwa hawawaruhusu Wakristo kuomba.
Let us say that word in Christians, not present.
Tuseme wakati ule Wakristo, japokuwa wakati ule walikuwa hawaitwi Wakristo.
They were not Christians at that time, but let us use that word.
Yeah. Lakini hebu tutumie tu hilo neno.
Daniel stayed in a place
Danieli aliishi mahali ambapo
they were not recognizing prayers.
walikuwa hawatambui maombi.
But let me tell you, he had to set time of praying 3 times a day.
Lakini nikwambie, ilibidi apange muda wa kuomba mara 3 kwa siku.
So as a pastor, you need to set time.
Kwa hiyo kama mchungaji unatakiwa kupanga muda.
If you have set your time to pray once a day,
Kama umepanga muda wako kuomba mara moja kwa siku,
make sure you are going to use it.
hakikisha unatumia huo muda kuomba.
Whether you are busy or not,
Aidha uko bize au uko bize, tumia ule muda,
use that time. It is going to cause your revival to continue.
itasababisha uamsho ndani yako kuendelea.
You are not going to be cold again.
Huwezi kwenda kurudi kuwa baridi tena.
You know, when we were young boys, when we received Jesus as our personal savior, we were used to go and pray in mountains.
Unajua, tulipokuwa vijana tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, tulikuwa tuna tabia ya kwenda kuomba milimani.
Most of our times we were spending in mountains,
Muda wetu mrefu kwa tunautumia milimani kuomba, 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 kuomba sana.
praying, praying, praying. It came to the area that even our bodies
Ilifika mahali ambapo hata miili yetu
were not even thinking that maybe we will marry.
ilikuwa hivi wala haiwazi hata kwamba hivi kweli tutakuja kuoa,
That was our youth. Eh?
kwa sababu wakati ule ujana ilikuwa tunajivuta taratibu sana, kama vile hatuta hata kuja kuoa.
I think we will never marry. But as time came, when he was talking about time,
Lakini wakati ulifika, Mchungaji alikuwa anazungumza habari ya muda hapa, mchungaji Chari.
I was laughing because in that period, really,
Nilikuwa nacheka kwa sababu katika kipindi kile hasa tulikuwa kwenye moto na hatukuwaza kabisa kwamba watakuja kuoa,
we were on fire and we never thought of marriage. And we were even thinking that Jesus is going to come today.
wala hatukujua kwamba Yesu atakuja leo.
Amen. We were saying Jesus is coming today.
Tulikuwa tunaona Yesu atakuja leo.
It is what is happening when we are on revival.
Ndiyo kinachotokea tunapokuwa katika uamsho.
You may even stop going to your garden to cultivate.
Unaweza ukaacha hata kwenda kwenye shamba lako kufanya kazi kwa sababu unaona Yesu atakuja sasa hivi, atakuja sasa hivi.
You know Jesus is coming shortly. He's coming shortly. But as you see, time is moving.
Lakini unaona muda unakwenda, Yesu hajaja.
He is not coming. Oh, you start now looking for, what have I done?
Unaanza kusema inakuwa nimefanya nini?
So what am I saying here?
Wanachotaka kusema hapa
Please let us set our time
kwamba hebu tupange muda
of having,
wa maombi.
yes, amen, of having prayers.
Amen. Wa muda wa maombi.
Because when we pray, we continue in our revival.
Tunapoomba tunaendelea katika uamsho, na ule moto hautaweza kuzimika.
And that fire will never be quenched. So Daniel could pray 3 times a day.
Kwa hiyo Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku.
If it is an hour, pray 3 hours in a day.
Kama ni saa nzima, basi aliomba masaa 3 kwa siku.
It was just his routine.
Ilikuwa ni tabia yake, hakuwa amechoka, hakuwahi kuchoka, kwa sababu alijua kile anachokifanya.
He was never tired because he knew what he was doing. So as pastors, know what you are doing.
Kwa hiyo kama wachungaji lazima ujue kile unachokifanya.
That is why you have started with Ephesians chapter 5.
Ndio maana tumeanza na Efeso mlango wa 5 kwamba sisi ni watu wenye hekima.
We are wise people. We are not unwise.
Sisi sio kama wasio na hekima.
So let us use our time wisely
Kwa hiyo hebu tutumie muda wetu vizuri kwa hekima,
so that the devil will not find an advantage.
ili kwamba shetani asije akapata nafasi.
But because of not using time wisely,
Tulipotumia muda wetu vizuri,
I am going to make a trap somewhere there.
shetani atakuwekea mtego mahali.
When he is moving, he's going to kick on there and he's going to fall down.
Wakati unapozunguka unakanyaga mtego, unaanguka chini.
So when you use your time wisely, you are going to know in which time you are living.
Lakini unapotumia muda wako kwa busara, utaelewa ni nyakati zipi na za namna gani tunazoishi.
These are perilous times,
Hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati mbaya ambazo waumini hawatakiwi kuishi bila kuomba.
very bad times, of which believers are not supposed to be staying without praying. Let us pray.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, na siku zote tuwe katika moto wa Roho Mtakatifu.
Let us pray and be always on fire. Remember to be in touch with God
Kumbuka kuwa katika connection na Mungu wakati wote,
all the time. Like women.
kama wakina mama.
We have some women, when they are in the kitchen, when he's sweeping,
Tunao wakina mama wanapokuwa jikoni, anapofyagia
she says, "Lord, sweep my heart
anasema, Bwana takasa moyo wangu,
so that nothing filthy should stay in me."
ili kwamba kitu chochote kichafu kisiingie ndani yangu.
That is being in prayers.
Hiyo ni kuwa katika maombi.
Hallelujah.
Amen.
She knows how to be in prayers all the time.
Anajua namna gani ya kuwa katika maombi wakati wote.
When she is cleaning her plates,
Anaposafisha sahani
anasema, "God, can you clean my heart also?"
anasema, Bwana, ninaposafisha sahani hii, naomba pia na moyo wangu usafishe.
Yes, hallelujah.
Amen.
She is in prayers.
Unaona, ni kuwa katika maombi.
Even if she is busy doing what she is doing,
Hata kama yuko busy anafanya kile anachokifanya,
if men can take that heart,
lakini hata nyinyi wanaume mnataka tupate moyo ule ule.
if you can have such a heart,
Ukiwa na moyo kama huu wa kuomba katika kila jambo unalofanya,
we are going to benefit a lot in the kingdom.
tutapata faida kubwa sana katika ufalme wa Mungu.
But we don't even want to copy what they are doing.
Lakini wakati mwingine sisi wakina baba hatutaki kukopi au kufanya kama vile wakina mama wanavyofanya.
Maybe we don't see them.
Inawezekana kwa kuwa hatuwaoni.
Ask them. Ask them sometime.
Waulize wakati mwingine.
My wife?
Mke wako
You just ask my wife. You're asking your wife now.
unamuuliza mke wako,
Why are you kila wakati nakuona unatabasamu tu kila wakati?
why are you smiling always?
You are smiling always.
Kwa nini kila wakati unatabasamu?
Why?
Kwa nini?
She is going to tell you what is going on in her heart.
Atakueleza kinachoendelea moyoni mwake.
She is full of joy.
Amejaa furaha ndani yake.
Ndani. Hallelujah. So without the joy in your heart,
Amen. Kwa hiyo bila furaha ndani ya moyo huwezi kutabasamu.
you cannot smile. Amen. You are going to smile because you have joy in your heart.
Amen. Utakwenda kutabasamu kwa sababu kuna furaha ndani yako.
So when you continue in prayers, they will give you joy.
Kwa hiyo unapoendelea katika maombi itakupa furaha, na ile furaha itakuwa nguvu yako.
And that joy is going to be your strength. Amen.
Amen.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndio nguvu yetu.
So God is going to give us his joy.
Mungu atatupa furaha yake, na ile furaha yake itakuwa nguvu yetu.
And that joy is going to be our strength. We are going to defeat the devil, and he's going to go away.
Tunakwenda kumshinda shetani na atakimbia, hatatuambia chochote kwa kuwa tuko moto.
He will never tell us anything because we are on fire. So revival will continue when we continue praying.
Kwa hiyo uamsho utaendelea kama tunavyoendelea kuomba, lakini kama hatuombi, sahau sahau habari ya uamsho.
But if you don't pray, forget. Forget. Forget.
Nasema sahau,
Then tomorrow you will say, where can I find revival?
na kesho utasema nitapataje uamsho?
I remember we had the seminar that time.
Ninakumbuka tulikuwa na semina wakati ule, kama viongozi wetu wakipanga tena semina ya uamsho, tutafanya nini?
If our leaders are not going to plan again for revival, what are we going to do? They have done a very wonderful thing
Wamefanya jambo jema sana
to gather us together here so that we should learn.
kutukusanya sote hapa ili tujifunze.
So this pastor here said, Reverend Mgaya, you have taught us this subject. We are saying our age is already gone.
Huyu mchungaji hapa amesema, mchungaji Mgaya, umetufundisha somo hili lakini sasa umri wetu umeshakwenda.
Truly, time has gone.
Muda umeenda.
But when he answered, he answered it very wisely.
Lakini alipojibu, alijibu kwa busara sana.
He is doing this to delegate.
Alikuwa anasema anafanya hii ili wewe na wewe ukawahusishe wengine kule kanisani kwako.
Go and teach at your church.
Nenda kawafundishe kule kanisani kwako.
Get something from here.
Upate kitu hapa ukapeleke kule.
Speak to them.
Ongea na watu wako.
Youth, you are here.
Andika hapa, peleka huko.
Vijana, you are here. Youth, you are here.
Vijana wako hapa.
Teach them.
Wafundishe.
This time to this time.
Muda huu mpaka huu ni wakati wa maandalizi.
It's time of preparation. Prepare yourself.
Jiandaeni.
Don't marry without preparation.
Usioe kabla hujajiandaa vizuri.
Huh? You find that a young boy is getting married without a house,
Unajua kijana anaoa hana nyumba, hana blanketi, anakwenda kuazima blanketi kanisani au kitenge kwa mama yake.
without a blanket. He's going to borrow from the mother. And bad marriages are very bad.
Hizo ni ndoa ambazo hazijajiandaa vizuri.
Hallelujah.
Amen.
And we had a very good example from our bishop there.
Na tulikuwa na mfano mzuri sana kwa bishop hapo.
He said, when I was married, he had a very big what barn of maize.
Anasema alipokuwa anaoa alikuwa na kihenge cha kimejaa mahindi.
Did we not hear?
Ukusikia?
We should learn from those big people.
Lazima ujifunze kutoka kwa watu hao.
They were taught.
Walifundishwa.
Let us teach our members.
Hebu tuwafundishe watu wetu.
Hallelujah.
Amen.
So time doesn't finish.
Kwa hiyo muda hauishi.
Yes. Muda hauishi.
Muda hauishi.
Hallelujah. So you need to have a set place.
Kwa hiyo unatakiwa uwe umepanga mahali.
Daniel had his place to pray.
Danieli alikuwa na mahali pake pa maombi.
His place was where he was sleeping.
Mahali pake pa maombi ilikuwa ni mahali pake pa kulala.
Even if he was in the palace, but when time comes,
Hata kama alipokuwa ikulu, lakini ule wakati wake wa kuomba ukifika, alikuwa anakimbia.
he was running, going to his room.
Alikuwa anakimbia mpaka chumbani kwake.
He put open windows facing Jerusalem and start crying to God, start praying to God.
Anaacha madirisha wazi akiangalia Yerusalemu, na anaanza kulia kwa Mungu, akiomba Mungu.
He made it exactly every day.
Alifanya hilo hilo kila siku kwa muda kama ule na mahali pale pale.
There was no day he never prayed.
Hakukuwepo na siku ambayo hakuomba.
That's why they said, we have tried to trap this man, but you have failed.
Na ndio maana walisema tumejaribu kumkamata huyu mtu lakini tumeshindwa.
Let us try the way of his God.
Hebu tujaribu tujaribu kumkamata makosa juu ya Mungu wake anayemwabudu.
Hallelujah. So they went and sat with the king, the chief, the king.
Kwa hiyo walienda kwa mfalme, wakakubaliana kufanya kitu kwamba kila mmoja lazima afike pale na kuabudu ile sanamu.
They agreed to make something, so that everybody should go and worship that thing. Can you see?
Unaona?
They had Knew that he cannot bow to anything.
Walijua kabisa kwamba kwa mtindo huu ndipo watakavyoweza kumkamata Danieli, kwa sababu asingeweza kukubali kuabudu sanamu.
We are going to catch him. They knew if you are on fire with God, people are going to find means and ways.
Walijua kwamba kama uko na moto wa Mungu, watu watatafuta njia mbalimbali,
Where can we destroy his faith?
tutamharibia wapi imani yake huyu, lakini hawataona mahali.
But they will not find a place. What they will do, they will say, let us summon for a meeting
Watakachofanya watasema, hebu tuite mkutano Jumapili.
on Sunday.
Muda tutafute tu Jumapili.
Time. So when they say we are going to meet on Sunday,
Wanasema sasa kikao kitafanyika Jumapili, kila mtu aje ahudhurie kikao hiki.
every person should come and attend this meeting. As a pastor, there, I am already trapped.
Kama mchungaji pale, mimi tayari nimekamatwa.
I'm not going to their meeting.
Mimi sitaenda kwenye hicho kikao Jumapili, sitaenda kwenye mkutano huo, lazima nilinde imani yangu.
I'm not going to their meeting. I have to protect my faith. Hallelujah.
Amen.
So if you are prayerful,
Kwa hiyo kama uko mwaminifu,
God is going to give you ways to come out of that problem.
Mungu atakupa njia ya kutoka katika shida hiyo.
Do you know when the king heard that they have done that, they have got Daniel,
Unajua mfalme alipotambua kwamba walifanya hivyo ili wamkamate Danieli, na kweli sasa wamemkamata,
and that they have got him, when they went to report, you know, this young man is not obeying your law.
walipokwenda kutoa taarifa kwa mfalme, wakasema, unajua huyu kijana hakubaliani na sheria zako.
Now, first, it was very bad to the king
Huyo mfalme alisikitika sana baada ya kuona kwamba wamemkamata,
because he really loved Daniel.
kwa sababu kwa hakika alimpenda Danieli.
They said because he had an excellent spirit.
Wakasema kwa sababu alikuwa na roho nyingine, ya roho nzuri.
Roho nzuri. Amen.
Amen.
So they knew that Daniel had an excellent spirit.
Kwa sababu walijua kwamba Danieli ana roho nzuri.
It really troubled the king.
Mfalme alihangaika.
But what can I do?
Sasa atafanya nini?
I'm the one who made this decree.
Mimi ndio niliyefanya hii sheria, basi itendeke.
Let it be done. He tried to make a way to save him.
Alijaribu kufikiri namna gani atamwokoa Danieli.
He tried to make a way to save him, but did not find a way.
Alijaribu kufikiri kutafuta njia ya kumwokoa, lakini hakupata.
It happened.
Ikatokea wakamchukua Danieli.
They took Daniel. So they will put you in jail.
Kwa hiyo
They will put you in jail because of doing what, not doing against your faith.
wanakupeleka jela sasa, kwa sababu umefanya kitu ambacho hakikubaliani na imani yako.
They are going to put you on jail
Wanakwenda kukuweka jela
because you have not agreed to be with them.
kwa sababu umekataa kwenda pamoja nao.
Amen. So when they threw Daniel in that den,
Kwa hiyo walipomchukua Danieli wakamtupa katika lile tanuru la moto,
when they threw him in that den, they took a very big stone,
wakachukua jiwe kubwa
they closed it,
wakalifunika pale mlangoni,
thinking that Daniel is going to be eaten with lions.
wakidhani Danieli ataliwa na wale simba kwa ile tundu la simba.
But lions never touched him.
Wale simba walimkwepa, yani wanamkimbia.
Amen.
Amen.
Why?
Kwa nini?
He was on fire.
Alikuwa na moto.
Any problem which is going to come in your way,
Tatizo lolote liwezalo kuja mbele yako, kwa kuwa uko katika moto wa Roho Mtakatifu,
because you are on fire, you are not going to be bothered with it.
hutahangaika nalo, litayeyuka tu, utaendelea kwa kuwa uko katika uamsho.
You are just going to continue because you are on revival. So let us be a pastor
Kwa hiyo hebu tuwe wachungaji
who is going to know how to maintain revival.
ambao tunaelewa namna ya kutunza uamsho.
Let us maintain our revival.
Tutunze uamsho wetu.
Don't be revived today.
Usiinuliwe leo, kesho umepoteza uamsho.
Tomorrow you don't know anything. You are reviving today.
Unainuka leo, kesho umeanguka.
Tomorrow you don't know what you are doing. Friends, let us grow.
Rafiki, hebu tukue, tukue.
Let us grow. Yeah, so things you should be doing.
Kwa hiyo mambo ambayo unatakiwa uyafanye, anza na sifa.
Start with praise. Amen.
Amen.
Start with praise and worship.
Anza na sifa na ibada.
When you are coming before the eyes of God,
Unapokuja mbele ya macho ya Mungu,
we have talked about setting times for you.
tumezungumza juu ya kupanga muda, na kwa muda huo utumie muda huo kwa hekima.
And that with that time, you have to use it wisely. You know that In the time we are living,
Kwa sababu unajua kwamba katika nyakati tunazoishi ni nyakati za udhalimu.
they are perilous times. So, save time.
Kwa hiyo okoa muda, okoa wakati, komboa wakati, tumia wakati kwa busara
Save time. Use it wisely. And you are going to keep your revival continue.
na utasababisha uamsho wako uendelee.
So as you go to your set place,
Kwa hiyo unapoenda pale mahali pako pa kuomba,
start by praising God.
anza kwa kumsifu Mungu.
Praise Him.
Msifu, msifu Bwana.
Praise Him. So as you praise Him, His presence is going to come.
Na unapoendelea kumsifu, uwepo wake utashuka.
There is no way where His presence has come
Hakuna mahali ambapo uwepo wake ulikuja
and a person is coming there dry.
na mtu akatoka pale mkavu.
Never.
Hamna.
Whenever His presence comes down,
Popote ambapo uwepo wake Mungu unashuka,
you are going to receive the power and you're going to be revived again.
utapokea nguvu na utainuliwa tena, utapata upako tena.
Even if you can have met so many problems,
Hata kama umepata matatizo mengi,
but just because you went to your set place
lakini kwa kuwa umeenda mahali pako pa maombi
where you have agreed to be there,
ambapo umekubaliana kukaa pale,
in whatever may be,
chochote kitakachokuwa, uwepo pale kwenye maombi.
be there. Go and pray.
Nenda kaombe, nenda kamuombe Mungu.
Go and pray. When you go to pray, remember to start with praise.
Unapoenda kuomba, kumbuka kuanza kwa sifa.
Tell God who He is.
Mwambie Mungu vile alivyo, mtukuze Mungu kwa yale aliyoyafanya.
Tell God what He has done. Hallelujah.
Amen.
Because of telling Him what He has done and what He has done even in your life, yeah, it will give praise to Him that He knows who I am.
Kwa sababu ukimwambia yale amefanya na yale ambayo amefanya maishani mwako, italeta sifa mbele za Mungu, maana anajua wewe ni nani,
After knowing who He is,
na baada ya kujua yeye ni nani atashuka.
He is going to come down. So it is good to start with praise,
Kwa hiyo ni vema kuanza na sifa,
because if you start with praise, it will cause you to be in good intimacy with God.
kwa kuwa ukianza na sifa itakuleta ufike mahali pa ushirika mzuri sana na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let me go to our families.
Hebu twende kwenye familia zetu.
Thank you, thank you, thank you, thank you. It's okay.
Asante, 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 asante.
So, intimacy,
Kwa hiyo ushirika ule, ushirika hasa ushirika na Mungu
it will cause you to develop something.
itasababisha uendeleze kitu fulani.
Amen.
Amen.
We are in families.
Tuko katika familia,
We know what it is by being in intimacy with our wives.
tunaelewa ni kwa namna gani tunatakiwa tuwe na ule upendo wa hali ya juu sana na wake zetu,
It is because of that you receive some other fruits.
na ni kwa sababu ya hiyo tunapokuwa na ule ushirika wa kitandani na wake zetu, unajua matunda yanayoenda kutokea, sio?
You receive a child.
Si mnapata watoto eh?
Not so.
Yeah.
So let us have our time
Sasa tuwe na muda
of intimacy with our Lord,
na mapenzi makubwa na Mungu,
so that God should give us something.
ili Mungu atupe kitu, kama vile ambavyo tunapokuwa na mapenzi makubwa na wake zetu huko vitandani, kile mnachopokea basi tukiwa na mapenzi makubwa na Mungu atatupa matunda, atatupa zawadi.
And He's going to give us gifts. Some we will say they are prophets.
Wengine watasema ni manabii,
Some they are going to be very big, big men.
wengine watakwenda kuwa watu wakubwa wakubwa wa Mungu,
It's because of being in intimacy with the Lord.
kwa sababu tu wamekuwa katika ushirika mkubwa na mapenzi na Mungu wao.
Hallelujah. So ask the Holy Spirit
Kwa hiyo muulize Roho Mtakatifu kukuongoza.
to guide you. Romans chapter 8, verse 26.
Warumi 8 mstari wa 26.
Ask God to guide you.
Mwambie Mungu akuongoze.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
The Holy Spirit, He is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu, anaishi Mungu mahali alipo, na kwa kuwa yeye ni Mungu na anaishi pale Mungu alipo, anayajua mapenzi ya Mungu.
He stays where God is. Because He is God and He stays where God is, He knows the will of God. So if you are in prayers
Kwa hiyo ukiwa katika maombi na unamuomba Roho Mtakatifu akuongoze,
and you ask the Holy Spirit to guide you, He is going to guide you to what you have to pray for.
atakuongoza ni nini unachotakiwa kuombea.
So when you are going to pray according to the will of God,
Kwa hiyo unapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu,
matokeo yatakuwepo.
matokeo yatakuwepo.
Hallelujah.
Amen.
So let us pray in the will of God.
Kwa hiyo hebu tuombe katika mapenzi ya Mungu.
Let us pray in the will of God.
Tuombe katika mapenzi ya Mungu.
Can we read Psalms 100 and verse 4?
Tuweze kusoma Zaburi ya 100 mstari wa 4.
Psalms 100 and verse 4.
Zaburi ya 100 mstari wa 4.
To start with praise and worship.
Kuanza na sifa na ibada.
Verse 4.
Zaburi 100 mstari wa 4. Umefika eh?
Yeyote akipata anaweza akasoma ili nijuage kwamba sio yeye tu ambaye anapata.
Yes.
Na asiye yeye tu peke yake, kuanzia soma mwenzangu anasoma. Nyinyi mnafanya nini?
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, viwani mwake kwa kusifu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mshukuruni, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Hallelujah. So praise and worship
Kwa hiyo sifa na ibada ni muhimu
are important in order to enter into intimacy fellowship with God.
ili kuingia katika ushirika wa hali ya juu na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So if we are here as pastors, we don't know how to use this step.
Kwa hiyo kama tuko hapa kama wachungaji, hatujui namna ya kutumia hii hatua,
The step of starting with praise and worship,
na hatua ya kuanza kwa sifa na ibada,
God is not going to come down.
Mungu hatakuja
And demons are not going to flee.
na mapepo hayatakimbia.
Hallelujah. Because when we were learning yesterday, I reached a time when we read the scriptures which were showing us that
Unajua, tulipokuwa tunajifunza jana, nilifika mahali tunaposoma maandiko ambayo yanatuonyesha haya,
when the children of Israel sang, when they sang praises to God,
wana wa Israeli walipoimba zile sifa za kumtukuza Mungu, adui zao wakaanza kujiua wao wenyewe kwa wenyewe.
their enemies started killing themselves. So likewise too,
Unajua, kwa hiyo tunafanya hivi pia.
when we do that, demons are going to flee from us.
Tunapofanya vile, mapepo yatakimbia
And we are going to receive the revival.
na tunakwenda kupokea uamsho na nguvu ya Mungu itaendelea.
And the power of God is going to continue. How do we maintain our revival, please?
Je, tunawezaje kutunza uamsho wetu?
Hallelujah.
Amen.
Through praise and worship.
Ni kwa njia ya sifa na ibada.
When we always sing to the Lord,
Wakati gani tunaimba kwa Mungu?
when we sing to the Lord, the power of God is coming in us and is bringing breakthroughs.
Tunapoimba kwa Mungu, nguvu ya Mungu inakuja ndani yetu na inaleta upenyo.
Hallelujah. You start seeing what you never saw.
Unaanza kuona yale ambayo ulikuwa hujawahi kuyaona.
You start knowing what you have never known.
Unaanza kuelewa yale ambayo hukuyaelewa, kwa kuwa yeye mwenyewe atajifunua kwako,
Because he will reveal himself to you. Or I can say he will energize you.
na tunaweza kusema atakutia nguvu.
Amen.
Amen.
So we as we have talked about asking the Holy Spirit to guide you.
Kwa hiyo nimeongea juu ya Roho Mtakatifu kukuongoza,
And I have talked that let us invite the Holy Spirit.
na nimesema kuwa hebu tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze, awe pamoja nasi
Should guide us, should be with us in the work we are doing.
katika kazi tunazozifanya.
This work, this job we are doing, it is not ours.
Hii kazi tuifanyayo sio yetu, ni ya mtu mwingine.
It's for somebody. He is there.
Yeye mwenyewe yupo, yeye atakuja.
He is going to come. When he comes, we will speak everything
Ajapo tutazungumza na kusema kila kitu na ya kile tunachofanya.
of what we are doing. Some will say, I knew who you are, my Lord.
Wengine watasema nilijua wewe vile ulivyo Bwana,
That's why I didn't use this money.
ni kwamba wewe mtu,
That is why I didn't use this money.
ndio maana sikutumia hizi fedha.
I knew you are a very bad man.
Nilikujua wewe kwamba wewe ni mtu mbaya sana.
I knew that you are going to rebuke me.
Nilijua kama utakwenda nikemea, ndio maana hizi fedha sikuitumia, ili kwamba ukija nikurudishie tu pesa zako.
That is why I kept this money. So that when you come, I should just give you. But people who have used well their talents,
Lakini wale ambao walitumia vizuri zile talenti za nani zao, zile vipawa vyao, wakampokea mfalme wao kwa furaha.
they received their king with joy. They were happy.
Walikuwa na furaha.
You gave me two.
Ulikuwa nipa mbili,
I have added another two.
nimeongeza mbili nyingine, sasa mna nne.
I have four now. Yeah, so he was blessed.
Ndio maana nilikuwa nimebarikiwa.
The other one said, you gave me one.
Mwingine akasema ulinipa moja, nilizika chini.
I buried it. Ah, you bad man.
Wewe mtu mwovu sana.
So let us use our time wisely.
Hebu tutumie muda wetu vizuri.
Hallelujah. So ask the Holy Spirit to guide you.
Muulize Roho Mtakatifu akuongoze.
He knows how to pray.
Anajua namna ya kuomba.
He knows the will of God.
Anajua makusudi ya Mungu.
That's why you have to ask him.
Ndio maana yabidi umuulize.
And another good thing, he is our intercessor.
Na jambo lingine zuri, yeye ni muombezi wetu.
Hallelujah. He is our intercessor.
Amen. Yeye ni muombezi.
If he is not praying in us, we cannot pray too.
Kama hatuombei sisi, hatuwezi kuomba pia.
We don't have what to pray.
Hatujui hata cha kuomba.
What are we going to pray?
Tutaomba nini?
If he comes in us, we are going to pray because he will give us what to pray.
Akija ndani yetu tutakwenda kuomba, kwa kuwa atatupa cha kukiomba.
He knows the will of the Father.
Anayajua makusudi ya Baba.
Hallelujah. When we are doing all of these things, when we have set our time, set our place, prayer is our hobby,
Na tunapofanya mambo haya yote, kama tumeweka muda wetu, tumekaa mahali petu pazuri na tumefanya yale tunayofanya kila siku ya kuomba,
we are going to die to our desires.
tutakufa kwa matamanio yetu.
Amen. That is the problem now.
Hii ndio hapa tatizo.
If you don't pray, you are not going to die to your flesh.
Kama huombi, mwili wako hautakufa.
We are not going to die to our desires.
Hutakufa kwa yale tamaa zako.
We need to die to our desires
Lazima tufie tamaa zetu zile zife ili tuweze kuikamilisha kazi hii.
so that we should fulfill this task. We cannot do anything without dying to our desires.
Hatuwezi fanya chochote kama hatujafisha matamanio yetu.
Amen. So in Isaiah chapter 55 verse 8,
Isaya mstari wa 55, mlango wa 55 verse what?
8, 9.
Isaya 55:8. Isaya 55 mlango mstari wa 8. Isaya 55:8, nani amepata?
Yo, ningeomba moja sote.
Ni pastor asome.
Tasoma kwa jina la Yesu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
So the Bible is telling us here,
Na Biblia inatueleza hapa
our ways are not God's ways.
kwamba njia zetu si njia za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That is why we need to die to our own desires,
Ndio maana tunahitaji yale tamaa zetu sisi wenyewe zife, ili kwamba njia za Mungu zichukue nafasi.
so that the ways of God should take control. Laying them. So what we need, we need to die to our own desires,
Tunahitaji kufa tamaa zetu ya matamanio yetu yafe, na tulaze chini
and we need to lay the cross of Jesus Christ.
msalaba wa Yesu.
Amen. When we die to our desires,
Tukifa, zile tamaa zetu zikifa,
we continue to put whatever we have
tunaendelea kuweka chochote tulichonacho
under the foot of Jesus Christ on the cross.
chini ya miguu ya Yesu Kristo, chini ya msalaba wake.
So God's ways are higher than our ways.
Kwa hiyo njia za Mungu ni juu sana kuliko njia zetu.
And God, I ask God to put his desires.
Na tunamwomba Mungu aweke sasa njia zake na tamaa zake, mapenzi yake.
That is how we can pray to God.
Hivyo ndivyo tuwezavyo kuomba kwa Mungu.
May your will be done
Mapenzi yako Bwana yatimizwe ndani ya maisha yako.
upon my life. But if we have our own desires,
Lakini kama tuna mapenzi yetu sisi wenyewe,
we will never say, God, allow your will to be done upon my life.
hatutasema Bwana mapenzi yako yatimizwe katika maisha yako, na yeye hatafanya chochote.
And he will not do anything. So that you might pray,
Na kwa hiyo ili uweze kuomba
your will be done on me.
kwamba mapenzi yako yatimizwe kwangu,
Please, my friend, die to your own desires.
rafiki zangu, yale mapenzi yako yafe.
When you die to your desires,
Mapenzi yako yale na yakifa,
it will keep you moving.
itasababisha uweze kuendelea katika mapenzi ya Mungu.
Amen. And the revival will continue.
Na uamsho kwa namna hiyo endelea.
Let us teach.
Hebu tufundishe, hebu tuweke mambo haya kwa watoto wetu, namna gani wanaweza kuendeleza uamsho katika maisha yao, namna gani wanaweza kuendeleza uamsho.
Let us tell our children how they can maintain their revival. How they can maintain their... That is the only way we can do it.
Hiyo ndiyo njia pekee tuwezayo kufanya
In your process,
katika mchakato wako.
Repent any filth coming in your heart.
Tubu jambo lolote ovu lijalo moyoni mwako.
We need to repent of any sin.
Tunahitaji kutubia dhambi zote.
Ask the Holy Spirit to convict you.
Mwambie Roho Mtakatifu akuchunguze.
Hallelujah.
Amen.
If you want to keep revival,
Kama unataka kutunza uamsho,
repent any time to the Lord.
tubu wakati wote kwa Bwana.
If you see something strange is entering in you,
Kama unaona kitu chochote kigeni kinaingia ndani yako, tafadhali don't harden your neck.
please usijikaze. You, no, no, no problem.
Unasema sina tatizo.
No, no, no problem. I'm okay.
Mimi niko okay, sina shida.
You don't feel peace in your heart.
Wakati huna amani moyoni,
You don't see the move of the Holy Spirit.
huoni Roho Mtakatifu akitembea katika maisha yako,
Yeah, I'm just okay.
unasema niko sina shida.
No, no, no.
Hapana,
Revival is going to be blocked.
uamsho utazuiwa.
Don't block the revival in your life.
Usizuie uamsho katika maisha yako.
Let revival be your life.
Hakikisha uamsho uwe ni sehemu ya maisha yako, Amina.
Hallelujah. And you are going to see God moving.
Na utaona Mungu akitembea katika maisha yako, utaona mambo yakitokea.
You are going to see things happening. So repent.
Kwa hiyo tubu, muulize Roho Mtakatifu
Ask the Holy Spirit to convict you
akushawishi juu ya ubaya ulioko ndani yako,
of anything in your heart you have done
chochote kile kilicho kibaya ambacho umefanya moyoni mwako, ambacho kinaweza kikakuzuia usiwe na ushirika sahihi na Mungu.
which can block you to the communion with God. Because when you are at revival, which means your communication is at work.
Unajua, unapokuwa katika uamsho, ina maana mawasiliano yako yako sahihi na Mungu.
You are communicating with God.
Unawasiliana na Mungu, unaongea kwake, naye anasema na wewe.
You are speaking to Him, and He is speaking to you. So your communication can only be blocked if you are keeping sin in your heart.
Kwa hiyo mawasiliano yenu yanaweza yakaharibiwa kama unatunza dhambi ndani ya moyo wako.
Don't keep sin.
Usitunze dhambi, tubu, na yeye atakuja ndani yako,
Repent, and He's going to come in you. Hallelujah. He is going to help you to see if you are doing everything so that the revival is going to continue with you.
atakwenda kukusaidia kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu ili kwamba uamsho uweze kuendelea.
Don't block the Holy Spirit.
Usimzuie Roho Mtakatifu, usizuie uamsho.
Don't block revival. Amen.
Amen.
Listen.
Sikiliza.
Uwe unasikiliza.
You must be listening.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Be listening to the Holy Spirit.
Umsikilize Roho Mtakatifu.
Every person who has accepted Christ
Mtu yoyote aliyemkubali Yesu kama Bwana wake na Mwokozi wake,
as his Savior is one of God's sheep.
yeye huyo ni mmoja wa kondoo za Mungu.
You are one of the sheep of God.
Wewe ni mmoja wa kondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So you have to listen to him.
Kwa hiyo unatakiwa kumsikiliza.
So when you are there praying,
Kwa hiyo unapokuwa pale unaomba
as you are maintaining your revival, as you pray,
na unapoendelea kutunza uamsho wako na unapoomba,
be sensitive.
uwe msikivu.
What is my Lord saying?
Bwana anasema nini?
What should I do?
Nifanye nini?
Where can I go?
Niende wapi?
Don't do whatever I want to do.
Usifanye chochote ambacho hataki kufanya,
And don't go wherever I want to go.
na usiende popote upendapo, lazima atakapo yeye.
Listen from him.
Sikiliza kwanza kutoka kwake.
Every person who knows that he is saved, he is a sheep of God.
Kwa hiyo kila mtu anayejua kuwa ameokoka, yeye huyo ni kondoo.
You are the sheep of God.
Wewe ni kondoo wa Mungu.
So our shepherd has promised to speak with us.
Kwa hiyo mchungaji wetu ameahidi kusema nasi, atakwenda kusema nasi,
He is going to speak with us. Because he says, when I call names of my sheep,
kwa sababu popote aendapo yeye, sisi ni kondoo zake,
so he is going to call the names of his sheep.
na yeye anajua hata kuwaita kondoo zake kwa majina.
And even his sheep, they know him.
Hata kondoo wake wanamfahamu.
So we have to know the voice of our Father, the voice of the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunahitajika kumjua sauti ya Baba yetu, sauti ya Roho Mtakatifu.
Even if you can hear so many voices,
Hata kama tunaweza tukasikia sauti nyingi,
but know to choose this voice of the Lord.
lakini ujue kuichagua sauti ya Bwana wako, kwamba sauti hii ni ya Mungu, nitaifuata.
That this is the sound. It's from God. Let me follow it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We should learn to listen.
Lazima tujifunze kusikiliza, Lazima ujifunze kusikiliza.
Learn to listen As you learn to listen, it will keep you safe.
Unapojifunza kusikiliza itakusababisha uwe salama.
You will not make mistakes because you are not doing on your own.
Hutafanya makosa kwa kuwa hufanyi kwa peke yako.
Somebody is working under you.
Yupo mtu anayefanya kazi ndani yako.
And like, wewe kazi yako ni ya kuitikia.
Wewe ni you only have to listen.
Oh, just do it.
Yeah, yeye anafanya.
I do it.
Yeye anafanya.
It will cause you to be free from mistakes.
Itakusababisha usiishi kimakosa makosa.
Hallelujah.
Amen.
So God should help us.
Mungu atatusaidia.
God should really help us.
Mungu atusaidie.
We should die to our own desires.
Lazima tufe kwa zile makusudi yetu yafe, makusudi ya Mungu yatendeke.
If we die to our own desires,
Kama makusudi yetu yakifa, makusudi ya Mungu yatainuka ndani ya maisha yetu.
God's will is going to be done in our lives. Only a person who has died to himself
Ni mtu yule tu aliyekufa ambaye makusudi yake yamekufa,
is the one who knows to repent and is the one who can listen.
huyo tu ndiye anayejua kutubu, na ndiye huyo anaweza kusikiliza.
So be ready.
Lakini uwe tayari, uwe tayari.
Be ready. Remember, conversation
Kumbuka, mazungumzo
is two ways.
ni ya njia mbili.
Part of our prayer
Sehemu ya maombi yetu ni kusema na Mungu,
is talking to God. But we should not monopolize the conversation.
lakini yale mazungumzo tusiyachukue sisi peke yetu.
Give God time to speak also and listen to him.
Mpe Mungu muda kusema na wewe na umsikilize. Sasa usiombe tu, unaomba
Don't just pray and pray. Pray and pray. Pray and pray.
kuomba tu, unaomba tu, unaomba, wala huko tayari kusikiliza, wala huko tayari kumsikiliza akisema.
You are not ready to listen. You're not ready to tell him to speak. No. Have time.
Uwe na muda.
When you have praised God, you have worshipped him, you have spoken to him.
Unapokuwa umemwabudu Mungu, umemwabudu, umesema naye,
Be sensitive again.
sasa uwe mwangalifu kusikiliza, na yeye pia anaweza kusema.
He can also speak. If he is speaking, are you responding to him?
Kama akisema, je, unakubali au unafuata yale ulisema?
Hallelujah.
Amen.
So, for you to maintain revival,
Kwa hiyo ili uweze kudumisha uamsho,
you have to know that you are not only going to speak, he is also ready to speak.
lazima pia ujue kwamba sio wewe tu unayetakiwa kusema, lakini Mungu pia anataka kusema na wewe.
God is going to help you.
Mungu atakusaidia
And he is going to be with you always.
na atakuwa pamoja nawe siku zote.
Only his sheep knows his voice.
Ni kondoo zake tu zinazofahamu sauti ya mchungaji wao, na yeye anafahamu majina yao.
And he knows their names. When he calls you, Msigwa, oh, Msigwa is not there.
Anapokuita akisema Msigwa,
He is the,
yupo hapa, is here.
He will know to answer.
Anajua namna ya kujibu,
Because who he is going to differentiate the voice of other people
kwa sababu anaweza kutofautisha sauti ya watu wengine na sauti ya Mungu.
and the voice of God. So Msigwa is going to respond
Kwa hiyo Msigwa anakwenda kusikia, kuitikia,
to which person am I answering?
anakwenda kusikia ni yupi naye mjibu kati ya watu.
Is he a young boy
Je, ni kijana mdogo
or is he my master?
au ni bwana wangu?
Oh, he is my master.
Ya, ni bwana wangu.
He is going to respond trembling.
Ataitikia kwa kutetemeka kwingi.
He knew that if God is going to call me,
Anajua kwamba kama Mungu ananiita,
he has something special.
ana kitu maalum, ana kitu.
He has something special. So be ready.
Kwa hiyo uwe tayari.
Speak to him,
Sema naye
and he's going to speak to you.
na yeye atasema na wewe.
God should help us.
Mungu atusaidie.
And so when you are doing that, because you are under the power of the Holy Spirit,
Kwa hiyo ukifanya hayo, kwa sababu uko ndani ya upako wa Roho Mtakatifu,
remember to intercede for others.
kumbuka kuwaombea wengine.
Amen.
Amen.
When you are on fire,
Unapokuwa katika moto,
that is the right time for you to pray for your friends.
ndio wakati mzuri wa kuomba kwa marafiki zako, na Mungu atatoa majibu.
And God is going to give answers. Don't pray for your friends
Usiombee watu marafiki zako unapokuwa mkavu katika roho, hakuna kitakachotokea.
when you are dry in the spirit. Nothing is going to happen. You are going to pray and become tired.
Utaenda kuomba na utachoka.
But when you are praying, you are under revival.
Lakini unapoomba ukiwa katika uamsho,
God is going to answer your prayers.
Mungu atajibu maombi yako.
You are going to see the outcome of what you are praying for.
Utakwenda kuona matokeo ya yale ambayo unayaomba.
And let me tell you, there is nothing which will become very Excited with
Ngoja nikuambie, Hakuna kitu ambacho kinafurahisha
more than if we see people we have been praying for
zaidi kama tunapoona, zaidi ya kuona watu ambao tulikuwa tukiwaombea kwamba wanakuja au yale ambayo tulikuwa tunawaombea yanatokea.
that are coming to what we are praying for. Oh, it becomes very wonderful.
Ni jambo la kufurahisha sana.
We become very happy.
Tunajifurahi, tunafurahi.
So let us pray for our friends.
Kwa hiyo hebu tuwaombee marafiki zetu.
Let us pray for our friends when we are under the anointing.
Hebu tuwaombee marafiki zetu. Tunapokuwa katika upako wa Roho Mtakatifu, katika uvuvio, na Mungu atakuwa pamoja nasi na tutakwenda kuyaona matokeo
And God is going to be with us. And we are going to see the outcome of which are going to encourage us to pray more and more.
ambayo yanaweza kututia moyo wa kuendelea kuomba na kuomba.
When you see your prayers are answered,
Tunapoona maombi yetu yanajibiwa,
it is when we continue praying more and more.
ndipo tunapozidi kuomba na zaidi na zaidi, kwa kuwa tunatiwa moyo maombi yanapojibiwa.
Because we are encouraged. So be always at revival.
Kwa hiyo siku zote uwe katika uamsho.
So if you are going to be at revival all the time, you will see things happening.
Kwa hiyo ukiwa katika nakupa furaha, utaona mambo yakitokea,
You are going to be receiving answers.
utaona majibu yakipatikana,
Things you have prayed for so long time.
mambo yale uliomba kwa muda mrefu.
You have been praying for a very long time.
Umekuwa ukiomba kwa muda mrefu sana, hukuona chochote kinatokea, lakini kwa ajili ya uamsho utakwenda kupokea majibu na kwenda utakwenda kumsifu.
You didn't see anything. But because of revival, you are going to receive answers. And you are going to praise the Lord. God should really help us.
Mungu atusaidie kusababisha uamsho wetu uendelee.
Keep our revival continuing. As we intercede for others, don't stop reading the Bible.
Tunapoendelea kuombea wengine, usiache kusoma Biblia.
Amen. It is in the Bible where we get the will of
Amen.
Ni katika Biblia ndipo tunapata kuyajua makusudi ya Mungu.
God. Hallelujah.
Amina.
I know, if I don't read the Bible, God is going to tell me what to do.
Hata kama sisomi Biblia, Mungu ataniambia cha kufanya.
Wewe ni muongo.
That is a liar. You are a liar.
Huo ni uongo.
It's lie.
Don't cheat yourself.
Usijidanganye mwenyewe.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Know what the Bible is saying.
Juu elewa Biblia inasema nini.
That is why when you are talking about marriage here,
Ndio maana hata mnapozungumza juu ya ndoa hapa, tunaweza tukatafuta suluhisho
we can give solutions according to how we are feeling in our hearts,
na kwa namna ambavyo tunajisikia katika mioyo yetu, lakini sio Biblia inachosema.
but not what the word is saying. As leaders, search the word.
Kama viongozi, tafuta maandiko,
Find what the word is saying on what you are talking about.
fanya kile ambacho Biblia inasema na kile unachotafuta.
If you are going to say what the word of God is saying,
Kama unakwenda kusema kile neno la Mungu linasema,
your answers are going to be right.
majibu yako yatakuwa sahihi.
Because this is the only solution we have.
Kwa sababu hii ndipo mahali ambapo kuna suluhu tunaitafuta.
Final answer is from the Bible.
Majibu ya mwisho yanatoka huko.
Let us read the Bible.
Soma Biblia, tafuta makusudi ya Mungu hapa, tafuta muda kusikiliza na kupokea.
Find the will of God. Give time to receive your daily spiritual food from God's word.
Neno la Mungu ni chakula cha kiroho.
Take time.
Pata muda kula chakula.
Eat the food. The word of God is our food.
Neno la Mungu ni chakula chetu.
You cannot grow without eating.
Huwezi kukua bila kula, huwezi kukua.
You cannot grow. That is why we see people are stunted.
Ndio maana tunaona watu wamedumaa kwa kuwa hawakui, kwa kuwa hawana chakula.
They don't grow. They don't eat. You have believers at your church.
Tuna waumini kanisani hawapendi kusoma Biblia,
They don't want to read the Bible. They are only hearing the Bible on Sunday when you preach.
wanasikilia Biblia tu siku ya Jumapili unapohubiri.
So when they go home, they pack their Bibles.
Kwa hiyo wakienda nyumbani wanaweka Biblia zao, hawakui,
They don't grow. They are soft. They are at that age you saw them.
wako katika umri ule ule uliowaona.
They received Christ, and he received them.
Unampokea Yesu, anampokea Yesu.
After receiving Jesus Christ, they stayed there.
Baada ya kumpokea Yesu, wanaendelea kukaa pale wamedumaa, wanadhani wameshafika, bado hawajafika mbinguni.
They knew, they thought they have reached. They are not in heaven. You have to continue reading the Bible.
Wanahitajika kuendelea kusoma Biblia, kujua makusudi ya Mungu na kuyafanya.
Know the will of God and do it. Don't just know the will of God without doing it.
Usijue tu makusudi ya Mungu, lazima uyafanye.
Point number 9.
Pointi ya 9,
You have to thank God.
unatakiwa kumshukuru Mungu.
This is where I'm going to finish my teaching today.
Hapa ndio napomalizia mafundisho yangu leo.
We need to thank God for everything.
Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Thank God because He has revived your life.
Shukuru Mungu kwa sababu amevuvia maisha yako.
Thank God because He has answered you with so many things.
Mshukuru Mungu kwa sababu amekujibu majibu, mambo mengi amekujibu.
God has given you many things of which you never saw.
Mungu amekupa vitu vingi ambavyo hujawahi
Let me take you to the Bible and we speak about these lepers.
Hebu nikuchukue katika Biblia na tutazungumza habari ya hawa wakoma.
In Luke chapter 17, verse 11 to 19.
Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19.
Only one of the 10 lepers
Miongoni mwa wale wakoma 10 ni mmoja tu aliyerudi kushukuru,
who were healed by Jesus returned to thank Jesus.
ambao wale waliponywa na Yesu ni mmoja tu alirudi kumshukuru Yesu,
And the Lord commended him.
na Bwana alisema juu yake.
Hallelujah.
Amen.
If we have prayed for so many things,
Kama tumeomba kwa ajili ya mambo mengi
and we have seen the hand of the Lord, we have seen God the Father, we have seen God the Son, God the Holy Spirit be at work in our lives.
na tumeuona mkono wa Mungu, tumeuona Mungu Baba, tumeuona Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu akifanya kazi katika maisha yetu.
Don't forget to thank Him.
Usisahau kumshukuru, usisahau kumshukuru kwa kila kitu kinachotokea,
Thank Him for everything that is happening. Not to praise Him.
pia umshukuru na kumsifu.
Hallelujah. Amen. This is our task.
Hii ni kazi yetu.
Teach your churches to know to thank God.
Fundisha kanisa lako wajue kumshukuru Mungu.
God is taking them from very far
Mungu anawachukua kutoka mbali sana,
and to where they are now.
na pale walipo sasa imechukua ni neema ya Mungu tu kufika pale walipo.
It has just taken the grace of God. So they are there by grace.
Kwa hiyo wako pale walipo kwa neema tu, wanahitaji kumshukuru Mungu.
They need to thank the Lord. The sickness, God healed you.
Na magonjwa Mungu aliyokuponya,
Many of them have died with it.
wengi wameponywa, wamekufa kwa magonjwa ambayo wewe Mungu amekuponya.
Why can't you thank God?
Kwa nini usimshukuru Mungu?
Thank Him. He has done so many things.
Shukuru, amefanya mambo mengi.
You were with many people who were doing so many things there.
Ulikuwa na watu wengi wewe ambao walikuwa wanafanya vitu vingi huko, lakini unaona ya kwamba Mungu amekupendelea na bado unaishi na una maisha.
But you can see that God has favored you. And you are still living. And you have life. Why can't you thank the Lord?
Kwa nini usichukue nafasi ya kumshukuru Mungu?
We have to take time to thank God as we are keeping our revival.
Lazima tuchukue muda wa kumshukuru Mungu na ili tuendelee kutunza uamsho wetu.
As we are moving under revival, find time to thank God.
Tunavyoendelea katika uamsho hivi, tutaendelea. Lazima utafute muda wa kumshukuru Mungu.
Find time to thank Him.
Tafuta muda wa kumshukuru Mungu.
We have to remember
Unatakiwa kukumbuka pale ulipotoka.
where you came from. You were nothing.
Ulikuwa si chochote, lakini sasa wewe ni kitu fulani.
Now you are something. God has cleansed you.
Mungu amekusafisha.
God has made you who you are and has given you a special name.
Mungu amekufanya vile ulivyo leo, na amekupa jina jipya.
You are His child.
Wewe ni mwanaye.
Hallelujah. Why can't you thank Him?
Kwa nini usimshukuru?
We have to thank God.
Lazima tumshukuru Mungu, lazima tumtukuze kwa kuwa yeye ni mwema.
We have to praise Him because He is good. He is good.
Yeye ni mwema.
Take time to receive the spiritual food.
Chukua muda kutopokea chakula cha kiroho.
Take time to intercede in the Spirit.
Chukua muda omba, kuomba na kuombea na maombezi.
Take time to pray for your friends.
Chukua muda kuomba kwa ajili ya ndugu zako, marafiki zako.
Take time to listen to the Holy Spirit.
Chukua muda, pata muda kusikiliza, kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Hallelujah. What is He saying?
Amen. Anasema nini?
Take time to repent.
Pata muda kutubu.
Take time to die to your own desires.
Pata muda kufa makusudi yako muda wa kufisha makusudi yako, na umuulize Roho Mtakatifu akuongoze wakati wote, ili wewe uweze kufanya kazi
And ask the Holy Spirit to guide you all the time so that you should work in a wise manner
katika namna ya busara
which God wants you to do.
na ambayo Mungu anataka ufanye.
I'm closing my chapter,
Ninafunga kurasa hizi kimshukuru Mungu kwa yale amefanya.
thanking God for what He has done. We have been together at this seminar.
Tumekuwa pamoja katika hii,
I've been one of a very tiresome teachers.
nimekuwa mmoja wa walimu wasumbufu wanaochosha.
So thank you that you have bared with me.
Asante kwa sababu mmeweza kunichukulia.
God should bless you for that.
Mungu awabariki sana.
Please carry whatever we have been teaching here.
Tafadhali beba yale ambayo tumekuwa tukiyafundisha hapa,
Go and teach where you are going.
na nenda kafundishe kule unakokwenda.
God is going to use you.
Mungu atakutumia.
He is not going to wait for God. God is not going to wait for Kingazi
Mungu hata kumngojea Kingazi
that he should come and teach in your church.
ili aje afundishe kanisani kwako.
God has called you to this place for a purpose, that whatever you learn, you are going to teach to your church.
Mungu amekuita wewe hapa kwa makusudi, kwamba chochote unachojifunza utakwenda kuwafundisha kanisani mwako.
That is what Paul was telling Timothy.
Na ndicho Paulo alichokuwa anamwambia Timotheo, tafuta watu ambao leo wakajifunza na wao waende wakafundishe wengine.
Find people who can learn and go and teach their friends. If you are not going to teach your friends, then it is no, there is no profit of your coming here.
Kama huendi kuwafundisha rafiki zako, hakuna faida ya wewe kuja hapa, ungeweza tu kubaki nyumbani.
You could have just stayed home. So it's my prayer that whatever we have learned here,
Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba chochote tulichojifunza hapa tutakwenda kukitumia na makanisa yetu yatapokea.
we are going to utilize it, and our churches are going to receive it. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.